Kwamba Yanga ni sawasawa na kijana kaanza utoto kufanya ibada mpaka anafika miaka 25, yeye anafanya ibada tu, anamtakasa Mungu, sawa, hafanyi dhambi ya aina yoyote. Akifika miaka 25 anaanza kufanya mambo machafu mpaka anaingia motoni. Tafsiri yake ndo hii sasa, leo wameipata. Walikuwa wanaona mechi hizi. Yanga mpaka leo hii, huu mwaka wa 9, hana uwezo wa kuzifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Na kama angekuwa na uwezo huo alikuwa angemfunga National Rally. Kama angemfunga National Rally, Yanga leo angekuwa na point ngapi? Point 10. Yanga alikuwa anafuzu. Umeelewa? Lakini standard hii Yanga hana. Lakini Simba hata iwe nyanga nyanga, ukimletea National anachapa, ukimletea Wydad anachapa. Wao kwa nini standard hii hawana? Na wao tunaambiwa ni bora. Si umeelewa? Kwa hiyo hii standard walioikosa ndio iliyowapelekea washindwe kufuzu msimu huu. Na kuna mashabiki wao walikuwa wanaongea kwamba kutokufuzu kwa Simba kumesababishwa na nani? Na mwekezaji wetu. Sasa wao hawajafuzu na GSM amehusika. Ndio maana Wasigua wanakuambia usinene ukamala, yaani usiongee ukamaliza. Umeelewa? Na mimi nilitoa mfano, niliwaambia Yanga ni sawasawa na kijana aliyofanya ibada mpaka anafika miaka 25. Mwishoni anakunywa pombe na mabange na maunga mpaka anaingia motoni. Ndio hii tafsiri yake.
Unasema? Rudia hiyo.
Wewe unaikumbuka hii nilitoa huu msamiati? Waona mimi naongea bla bla, lakini tafsiri yake wameiona. Mashindano ya klabu bingwa yanachezwa kwa mipango. Umeelewa? Kitu cha kwanza, point unatakiwa ukusanye 9 nyumbani. Yanga imewashinda mechi na National Rally. Na ndio maana tunawaambia Yanga sio bora. Kama ni bora, mbona hana standard ya kuifunga timu namba 1 mpaka namba 4? Umeelewa? Sasa tafsiri yake ndio hii, GB.